Exclusive kabisa ni taarifa ambayo kwa wananchi, yani Da Young African, hawezi kuweza kuifurahia kwa sababu inafika time ambayo mzee Magoma ambaye kwa sasa hivi amekuwa ni kila sehemu ya mitandao wa kijamii, yani kwa lengo tu la kuweza kuivuruga amani ya wananchi wana Jangwani. Of course kwa Rais Engineer Hersi, ambapo sasa inafika wakati na inafika muda sasa klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi ni kama wanamtengenezea ile njia kabisa ya kuweza kuja ndani ya wekundu wa Msimbazi. Tumeweza kumsikia mzee Magoma aliweza kuongea kauli ambayo watu wengi wamekuwa wakiitafsiri, lakini pia wamekuwa wakiishi nayo kwamba yani, na inukuu kama vile ambavyo mzee Magoma aliweza kuzungumza kwamba Rais Engineer Hersi ni moja ya mshabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, na kwa kipindi cha miaka ya nyuma Rais Engineer Hersi alikuwa na kadi ya wanachama ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi. Hatuna uhakika, lakini pia hatuna ule uthibitisho, lakini kutokana pia na kauli zake na nukuu ya maneno yake, basi kuna baadhi ya watu ambao wanazidi kuona kabisa kuna ukweli ndani yake kwamba at any time, muda wote, yani kama ataweza kupigwa chini na Rais Engineer Hersi ataamua kujitoa pamoja pia na rais msaidizi ama pia mtu wake msaidizi ambaye pia ni Arafat Saidi, ambaye pia ni miongoni mwa viongozi ambao bila shaka katika mafanikio ya klabu ya wanayanga Da Young African halina ubishi, lakini pia hata kwa wale watu ambao wamekuwa madhubuti kabisa katika kutengeneza kabisa ubora wa klabu ya Yanga, bila shaka huwezi kuwa sawa Rais Engineer Hersi, lakini pia akiweza kuongozana pia na Arafat Saidi. Lakini kwa mzee Magoma, yeye kama yeye anaona kabisa kwamba yani achana na masuala ya mafanikio ya klabu, lakini yeye kama yeye anaona kabisa kwamba kumekuwa na ule unafiki ambao unazidi kuendelea ndani ya chama la wana Yanga wana Jangwani. Sema nini? Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.